Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo, habari ya huku?
Huku kote salama kabisa, wote wazima.
Naona hakika mambo ni mazuri kweli kweli na yanapendeza.
Tena nashukuru sana kwa kuniletea heshima hii.
Asante. Sisi ni Vista TV au Vista Video Production. Tunatokea Mbeya na tumekuja hapa katika kijiji hiki cha Shibolya, kiko mkoani Mbeya, Mbeya vijijini.
Shibolya.
Na kijiji hiki tumeanza kukisikia miaka mingi sana iliyoisha katika nyimbo za asili. Lakini tumejaribu kutembelea katika kijiji hiki ili tuweze kufahamu asili ya nyimbo hizi, kwa sababu kuna nyimbo moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa inaitwa Saiwezi Baba Uvitirwe, alafu mama sijui nguo ya kanga ya Mombasa.
Vitigwe Mombasa.
Ya, sasa nataka kufahamu vizuri historia ya nyimbo hizi, historia ya hii bendi na mambo yote kwa ujumla kwa dakika hii. Lakini pia naona kuna watu hapa wanatisha tisha, pia baadaye tutatutambulisha ni wakina nani na wamekuja katika kijiji hiki pia kufanya nini. Asante. Baba, twende ukatuambie kijiji hiki ni kijiji gani na hii bendi ilitokea wapi, mwanzo wa hii bendi na mwisho na mwelekeo wa hii bendi. Asante.
Nashukuru sana kwa mawazo hayo. Kwanza nashukuru kwako.
Jina.
Hii bendi nimeanza mimi mwaka 83 wakati nimetoka Moshi, niliona hapa wote wamefifia, wa kupiga ngoma hamna, wa kuimba hayupo. Ndio nikatafuta waimbaji wazuri, ingawa wote wako tunakoenda wote ni marehemu, nimebakia mimi. Kwanza namshukuru Zyomo. Zyomo, nakushukuru sana kuniletea vijana wangu hawa. Nashukuru sana Bwana Manuel. Wimbo haiwezi njango simwayongo kama mashamba makubwa, wanaanza kusema utaweza kumaliza mashamba yula na mashamba makubwa wewe, yula na maeka, huwezi kumaliza yale maeka. Ndio ule wimbo haiwezi njango,
Tuliza wale.
ndio ule wimbo wa kusema haiwezi njango simwayongo, ndio hataweza kumaliza mashamba sababu yule aliyomuoa ni makubwa mno. Na zile nyimbo za kusema nyumba za Kenya usaingie, yaani mtu mwenye yule mwenye hana mke wanaogopa kusema labda huyu anavuta bangi au vipi, kwa nini yeye asioe? Ndio maana tunasema nyumba za Kenya usaingie.
Lakini kimsingi sisi tulikuwa na zamani kwamba nyumba za Wakenja usiingie, maana yake hatukupata maana halisi kabisa ya nyumba za Wakenja usiingie. Tuliamini kama kuna mtu anavizia kwenye nyumba za watu, hajaoa, aidha ameoa au hajaoa, lakini anavizia kwenye nyumba ambazo au iko ina maana ipi sijaielewa vizuri.
Nashukuru sana kwa usemi huo. Yaani maana yake nyumba ya Wakenya kabisa kabisa, yaani yule wakati wowote analeta hata mke wa mwenzake na kaa naye mle, inabidi uogope kuingia, kusema utafafanua huko, kusema jamani, mke tunaye tafuta yuko kwa fulani. Ndio maana tunasema nyumba za Wakenya usaingie, wana matatizo.
Mzee, lakini uliniambia unaitwa nani?
Mimi jina la utoto ni Mengo, ila kama nataka nikute halala haraka sana, Bwede Bwede Madule
Bwede Bwede Madule.
ndiyo jina langu kabisa. Kama nataka nikute haraka, Bwede Bwede Madule
Babu, Habari. Ungerudi kidogo, rudia huku huku.
Bwede Bwede Madule.
ndiyo Bwede Bwede Madule
Kwa hiyo hii bendi ilianza mwaka
82 ndiyo.
82. Lakini naona pembeni yako kuna kijana hapo. Sijajua ni nani. Sijui unaweza kututambulisha. Huyo pembeni yako hapa. Ni nyani sijui.
Huyu nashukuru sana kwa kuniletea habari hizi pamoja na nyinyi mliokuja. Huyu jina lake namfahamu la Zyomo. Sisi wakati wanasema Zyomo huku, wakati hatumfahamu, fikiri labda hana mawazo mazuri, labda hana akili, anasema ane Zyomo vyanjanje. Sasa zikule fisi baada ya kukufika. Kwa leo hii amekuja Zyomo. Zyomo umekuja kweli Zyomo.
Karibu, karibu.
Tunaomba Zyomo bwana tukujue bwana, tukuone, maana tunapata shida kweli, tunaona au ndio alivyo au ikoje mzee? Naona hiyo sura alivyo ni sijui, naona kama kuna sura ya sokwe. Sasa sina
Ana sura nzuri tu. Hata mimi wakati anavaa hili dudu nilikuwa nakimbia kusema ni halali jina la Zyomo. Zyomo ni halali. Kwa nini awe na sura hii mbaya hii?
Hebu
Kumbe naye ni sura yake.
tunamuomba basi Zyomo atuweze kutufungulia uso pia tuweze kumuona.
Zyomo, toa bwana. Nikutoe mwenyewe mwanangu. Mwanangu nikutoe Zyomo. Una ndevu na wewe? Angalia jamani. Kumbe ni mtu, kumbe sura yake safi kabisa Zyomo.
Yes kaka samani, unaitwa nani? Jitambulishe kwa sababu wewe ni mtu mzima kabisa. Hebu tuambie unaitwa nani na unatokea wapi na why imekufanya mpaka ufike katika kijiji hichi cha Shibolya.
Shiboja.
Kwanza jina langu kamili naitwa Charles Wilson Zumba. Charles Wilson Zumba. Na hiyo Zyomo imepatikanika kwenye jina langu la ukoo la Zumba. Kuna herufi nimetoa, kuna herufi nimeongeza, basi kapatikanika Zyomo. Na wanaonipenda wakaniongezea jina nikaitwa King Zyomo.
Kizyomo.
King Zyomo. Kwa wanaonichukia wakaniita Lebaya. Kwa nikaunganisha yote King Zyomo Lebaya. Umeona?
Lakini kuna namna vile unajitambulishaga tukiona kwenye nyimbo zako. Unaweza ukajitambulisha hapa ili tuweze kidogo angalau tujue nini. Unajua kuna hamsa ile unakuwaga nayo nataka ile tuipate.
Sana. Kuna zile King Zion Tomo Rebaya Munga munga like gwanta rajenta wakana netonga lyanja mabwa, au sio bwana? Emungu indiri mbwe njoda indiri jambi ndiba indi ndwangisusa atari maya maya mayego mwana wa mwene. Ndo mimi naposema mwana wa mwene ni mtoto wa machifu, au sio bwana?
Tupe historia, why ulikutanaje na baba na mzee Dule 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 Bwede Bwede?
Bwede bwede.
Baba
Ulikutana naye wapi na kwa nini mpaka ukamfuata huku Shibolya kutoka katika vijiji vya huko Uyole sijui Tewe mpaka kufikia maeneo haya?
ndio babangu ni mtu mmoja ambao aliniinspire kuingia kwenye huu muziki. Hawa ni malegendary wa zamani sana. Kabla ya magita hatujaanza kujua kwamba muziki wetu wa Kisafwa unaweza kuingia kwenye gita. Hawa walianza na hii ngoma. Kipindi inapopigwa hii ngoma magita alikuwa hayapo. Umeona? Hii ngoma inaitwa Sekemba kwa Kisafwa, yani Sekemba. Kwa mtu anaoimbia hii ngoma anatumia ile style ya Sekemba. Kulikuwa na ile mbeta ya kupuliza. Baada ya mbeta, Msafwa alikuwa na burudani nyingine ambayo ndio hii Sekemba. Umeona? Baada ya Sekemba ndio yakaja magita. Sasa hawa ni malegendary ambao waligundua kwamba hii ngoma inaweza ikatoa mlio, na kuna vile vidude kama ndio design manyanga yakatengenezwa ya asili. Tukishazoea kuna manyanga yale wazungu wanapiga kama trumpet, lakini Msafwa akaona kupata vile ni ngumu, akatengeneza manyanga yake ambayo yanatumia kama makopo. Kwa hiyo ikiwa ukiunganisha hivi vitu unapata burudani ambayo inaunganisha, inaitwa Sekemba. Umeona? Kwa hii ni Sekemba. Huyu mzee nikiwa mdogo sana walikuwa na bendi yao ambayo bado hajaniambia jina lake. Ilikuwa inaitwa jina gani hiyo bendi?
Hii bendi.
Lakini nilikuwa naipenda sana, umeona? Nilikuwa naipenda sana. Kuna ngoma yao moja ilikuwa inaitwa Simwayongo, umeona? Hiyo Simwayongo ilibamba sana hasa kwenye jiji letu la Mbeya, miji mbalimbali ilianza kuzagaa, maana walipenda sana mlio wa hii ngoma, umeona? Ndio ilikuwa beat, umeona? Hii ngoma ilitumika kama beat, umeona? Kwa hiyo ile Sekemba ya yenyewe walikuja kupiga hawa baada ya kugundua kwamba na sisi tunaweza kufanya burudani kama wazungu wanavyofanya vitu vyao, na sisi baadaye vile tukafanya vya kwetu, umeona? Kweli walinivutia sana kwamba kumbe hata mimi mwenyewe naweza nikadumisha hii asili, umeona? Kwa sababu ulikuwa utani utani na wenzangu, nilikuwa nikiongea kitu wanafurahi na nini, nikaona kumbe naweza nikawafurahisha watu. Hasa katika kuwafurahisha watu hawa wazee wangu walikuwa wanapiga Sekemba, umeona? Mimi katika kuja kukua mpaka kuja kuanza kufanya sanaa, tayari utamaduni ulikuwa umebadilika. Tukawa tumepata magita, umeona, magita yale ya asili. Tunatengeneza si wenyewe kwa kutumia nyuzi, kwa zile zile breki za baskeli. Sisi wazungu wenyewe wana vifaa original, lakini sisi tulikuwa tunatumia vitu mbadala ili vilete burudani vile vile tuende nao sawa, umeona? Baada ya hapo ikanivutia kwamba na mwenyewe kumbe naweza nikafanya kitu, umeona? Ila nilikuwa natamani sana kuonana na hawa waasisi, lakini imenivuta miaka mingi sana.
Mpaka leo hii nakuja kuonana na mzee wangu Bwede Bwede Ntule.
Matule Bwede Bwede Ntule
Umeona? Kuna Bwede Bwede Ntule. Huyu ndio legendary alobaki. Walikuwa wengi sana wameshakufa.
kabisa.
Kwa hiyo najivunia kubaki kwa huyu mtu. Nimeona kabla hajatokea yoyote au mimi kuondoka, basi mimi nionane na huyu mzee wangu. Kwa hiyo najisikia bahati kubwa sana siku ya leo kama King Zion Tomo Rebaya.
Na pia tuambie kupitia legendary huyu au konki wa nyimbo za asili, kupitia ngoma hizi za asili, nini umejifunza kutoka kwake na nini unaendelea kujifunza kutoka kwake?
Umeona?
Maana cha kale ni dhahabu.
Kwa huyu mzee nimejifunza vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Ni mzee mmoja ambao kwanza hii ngoma ni ya miaka mingi mno, umeona? Amejitahidi kuitunza kwa miaka mingi mpaka anakuja kuikuta mimi saizi naimba naye, umeona? Lakini kitu chenye kinaniumiza mimi, hawa washafanya vitu vizuri sana kwenye hii sanaa, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuonekana. Kwa hicho kitu kilikuwa kinanipa mawazo sana, kwa nini hawa watu, kuna watu wanafanya vitu vya kijingajinga tu wanaonekana. Sasa kuna watu ambao wameshawahi kutoa ujumbe kwenye hii jamii, hawajawahi kuonekana, watu wanawasikiaga tu, hawajawahi kuona sura. Najua sio mimi peke yangu, kuna watu wengi sana wangetamani kuwajua wale wazee walikuwa wanapiga ngoma zamani, kabla akina au wengine wenyewe tunawaita akina Wilo,